Walizikaribisha habari za kujifungua vyema kwa vifijo na nderemo. Lucy Wangari na mumewe Simon Murugi walikuwa wamepokea mtoto si mmoja, wawili, bali wanne kwa mkupuo. Wangari na Murugi wakiwa ni wazazi wa mtoto mmoja, habari kwamba sasa watakuwa na familia yenye wana watano ziliwapata vinywa wazi. Kulingana na wao, hakuna mtu aliyewahi kujifungua hata pacha katika familia zao. Hata hivyo, malaika hao sasa wamehifadhiwa kwenye viangulio maarufu kama incubators.
We were worried that they would not survive because they were born before term at about 32 weeks. So two of them were 1 kilogram each. One was 1.4 and another was 1.5. So we had a one male and three females. They are right now doing well in the incubators, but we expect some help for the parents.
Lakini baada ya muda mfupi wa kusherekea, taswira halisi ya jinsi watakavyoteseka katika kuwalea watoto hao iliwajia. Simon alionekana mwenye hisia mseto, huku upande mmoja akionekana kufurahia kupata wana wanne kwa mpigo, huku zimi la kupanda kwa gharama ya maisha likimdokolea macho makali.
Nataka usaidizi, sina nyumba, sina ng'ombe, sina chochote.
Hii kwanza nilistuka kwanza, halafu baadaye nikaitikia tu.
Hata hivyo, familia hiyo sasa imepigwa jeki na wafadhili akiwemo mkurugenzi mkuu wa Ahadi Kenya Stanley Kamau, ambao sasa wako tayari kuwaanzishia kipato cha hadhi. Kamau ambaye aliwatembelea hospitalini pia aliahidi kuwapa kijakazi atakayewasaidia pakubwa kwa malezi.
We are going to support them with everything they require for the next 1 year. We are going to make sure that we employ them for them a nanny who is going to take care of that family, because what I think we need to do mostly is that we must make sure that these people have said they don't have a job, the mother is jobless, the father is jobless. We're also going to see what kind of a livelihood project that we can be able to start for that family, so that these children can be able to go to school, can be able to feed, can get proper nutrition, and also they can also be able to live just like the other children.
Ahadi Kenya pia imeahidi kuhakikisha kuwa familia hiyo imepata bima ya afya ya kitaifa NHIF ili watoto hao waweze kukua na siha nzuri. Huku hospitali hiyo ikiwa imejitolea kutoa huduma za uzalishaji bila malipo, Simon sasa anahitajika kununua mkebe wa maziwa ya unga kwa shilingi 1000 kila baada ya siku mbili kwa minajili ya kuwapa watoto hao kwenye viangulio. Majanga Michael, Citizen Nipashe.